Maarifa ambayo utayapata. Kwa hiyo nimeanza kanuni ya kwanza au hatua ya kwanza ni lazima ufanye uchaguzi. Fanya uchaguzi. Unataka kufanya nini? Nazungumza habari za mafanikio kabisa. Unataka kufanya nini? Unataka usimame wapi? Hayupo mtu alichagua jambo akalisimamia alafu asiweze kufanikiwa. Kwa hiyo uchaguzi sasa, ukishachagua haijalishi umepatia au umekosea, lakini uchaguzi ni uchaguzi na Mungu ataiona ile nia yako. Yaani haijalishi umekosea, lakini Mungu anataka tufanye tabariki tu, kwa sababu umechagua na uko tayari, yeye Mungu atafanya kazi ya kukubariki. Kwa hiyo hata wewe ndivyo ilivyo kwenye kazi. Umeanza kazi zako, unaingia kwenye msukosuko, kwenye biashara, labda umechagua jambo fulani, umekutana labda na shida fulani, huhitaji kukata tamaa, huhitaji kuvunjika moyo maadamu umechagua. Kwa hiyo ni lazima usimamie ule uchaguzi, kwa sababu lazima uchague, kwa sababu bila kuusimamia ule uchaguzi utababaika. Ili usibabaike, lazima uchague. Kwa hiyo uchaguzi ni jambo la msingi. Wewe una kazi ya Mungu sawa, lakini kitu gani umekipanga kiingize fedha? Lazima ujue. Sio unasema mimi nipo tu, madamu ninaimba, madamu natumika. Wewe hujachagua kuwa mchungaji. Wewe umechagua labda kuwa muumini tu wa kawaida au kiongozi kanisani, lakini ipo biashara umeichagua, kaisimamie, uwe nayo kwa sababu umeichagua. Kwa hiyo lazima ufanye uchaguzi, ufanye ugunduzi, fanya utafiti. Watu wengi wanakuja kugundua wameshaingia kwenye shida. Watu wanaingia kwenye uchungaji wakigundua kumbe, mimi nilijua kuna hela, kumbe hamna. Anatoka mwenyewe kwa sababu hajafanya utafiti. Watu wanafika mahali wameanza jambo, ameanza biashara, akikuta wafanyabiashara wanakopa sana, kumbe kwenye biashara kuna madeni hivi, unadaiwa hiki, unadaiwa hiki, mara unakopa, siwezi naacha. Ni tatizo. Umechagua, endelea, endelea, Mungu akubariki zaidi. Kwa hiyo lazima ufanye utafiti. Ule utafiti wako uliofanya utakufanya uwe milionia. Kwa sababu gani? Ukifanya utafiti hakuna kitakachokurudisha nyuma. Kwa ni vizuri kufanya utafiti. Fanya utafiti kabla hujafanya chochote, na kwa sababu umefanya utafiti hautaanguka. Hatua tatu, anza mara moja. Watu wengi wamesubiri, mtu ni mchungaji lakini yeye kazi yake ni kuhubiri tu huko, yaani haeleweki anafanya nini, anaogopa kuanza. Lakini nataka nikushauri, kama unasikia una wito, kama unasikia kuna kitu unataka kukifanya, umeshapitia michakato mbalimbali, anza mara moja, acha ubabaishaji. Watu wengi wamekuwa ni wachelewaji, kwa hiyo ni lazima uanze mara moja. Anza kile ambacho unaanza kufanya. Achana na kuanza kusema nitaanza tu, nitaanza biashara, nataka niwe na biashara. Mwaka unaisha hujaanza biashara. Kuna watu wengi wamechelewa mpaka sasa. Tumeingia mwaka 2017, wengine wana ndoto za kuwa wafanyabiashara na hawajawa wafanyabiashara. Kuna watu wameingia mpaka sasa hivi mwaka umeisha, kuna watu walikuwa na ndoto ya kufanya vizuri kwenye kazi ya Mungu, hawajafanya kazi ya Mungu kwa sababu wamesubiri. Sasa unasubiri nini? Hakuna kitu kitatokea kitakachofanyika ili uweze kuwa na pesa, ili uweze kumiliki fedha, mpaka watu waanze kukutamka kwenye maneno mbalimbali. Nataka nikwambie hivi, ni lazima uanze mara moja. Anzeni kazi. Kuna vitu ambavyo unawaza kuvifanya. Acha kufikiria sana. Acha kuanza kusema ngoja nisubiri, nataka nianze biashara ya mboga mboga. Mpaka na msimu wa biashara ya mboga mboga inaisha, wewe bado unafikiria kuanza. Kwa sababu nini? Unaangalia mpaka tatizo liishalita. Nataka hakuna hata siku moja mambo yatatulia. Yaani bado changamoto ni hizi hizi. Kwa hiyo ni lazima uingie kwanza. Unataka kitu fulani, anza katika mazingira hayo hayo, Mungu atakupandisha. Yaani kwanza anza huko tu. Yaani kadiri unavyosogea ndivyo unaenda. Nataka nikwambie hivi, hii ni hatua ambayo itakusaidia. Lazima uanze. Anza. Una huduma yako, anza ile huduma. Una kazi zako, anza. Hizi ni hatua za kwanza. Ziko hatua nyingi nitaeleza.
Yako mambo mengi ambayo nitaeleza, lakini nataka nikwambie hautabaki hivyo ulivyo. Kuna mabadiliko yatatokea na mpaka itafika mahali useme kweli Mungu yupo. Kama ilitokea kwangu, nilisikiliza sana mambo ya ujasiriamali, nilikuwa nikisikia mafundisho ya ujasiriamali sikosi. Unakuja na kalamu naandika. Nimefanya sana, lakini nataka nikwambie matokeo yake nimeyaona, na ndio maana nikaona si vizuri mimi nijue wewe usijue. Hatua ya nne, weka maandalizi ya mwanzo. Weka maandalizi ya mwanzo. Watu wengi hawataki kuweka maandalizi, hawataki kuweka maandalizi ya mwanzo, wanataka waweke maandalizi makubwa. Aweke tu maandalizi makubwa. Makubwa haina maana. Tunachotaka ni maandalizi ya mwanzo. Ukiandaa kile kidogo, Mungu anaongeza. Kwa hiyo wewe kwenye biashara zako, kwenye shughuli zako, kwenye kazi zako, kwenye huduma zako, lazima uwe na maandalizi yale ya mwanzo. Ya mwanzo tu. Usitake kukamilisha kila kitu. Watu wengi wanasubiri wakamilishe. Kufungua duka mpaka nione nina mtaji. Mimi nina kampuni moja ambayo inaitwa KATONDA Hardware. Hii KATONDA Hardware ni biashara ambayo nimeanza, sikuwa hata na mtaji wa shilingi 100. Nilichofanya, nilifanya maandalizi tu ya kupata ofisi. Na hicho ndicho Mungu anataka. Maandalizi yale utakayoyafanya, Mungu atakachofanya, yeye atafanya kazi ya kukuzidisha. Kwa sababu tayari umeamua na umepanga, wewe anza tu. Anza na kile ambacho unaanza. Weka maandalizi yale madogo, fanya mikakati ile ndogo, wewe anza. Kadiri siku zinavyoenda, kila mtu atakuwa na kushangaa. Umeanza biashara zako, una huduma zako umezianza, una kazi umeianza. Nataka nikwambie hivi, baada ya muda utaona mambo yanaenda. Baadaye utakuja kukutana na watu mbalimbali. Baada ya muda utakutana na mtu anakuambia, umeanza biashara hapa mbona huna mtaji? Kwambia mimi sina mtaji na nini? Nitakuletea biashara, nitakuletea kitu fulani uweke. Hapo ndo unaenda. Yako maandalizi ya mwanzo, baada ya muda watakuelewa.